Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tukisogea katikati unakutana na Yannick Bangala. Litombo Bangala, mtu ya Kongo, mtu ya watu. Tukisogea pale pale katikati kwa Museveni tuna mtu anaitwa Khalid Aucho. Unaweza kumuita dokta. Anakiwasha. Kule mbele jamani, mama yangu kule mbele kule, hata simzungumzii mtoto wa Zanzibar muda. Sizungumzii huyo. Pale mbele. Pale mbele kuna King. King himself, Mayele. Mayele. Fisto Mayele mzee wa kutetema. Alafu pembeni yake kuna kijana kutoka Zambia anaitwa Kennedy Musonda. Alafu kocha hivi kocha amwanzishe Morrison au tumsubirishe?
Mwache
Tumwache kwanza. Morrison Bernard mzee wa kukera ataingia kwenye dakika 70 hivi. Akute wale wazee wale wastaafu pale wakina Onyango wamechoka choka wale pale, aanze kuwakimbiza.
Tufungulie barabara.
Wamfungulie barabara. Yaani barabara ile ya kuelekea Msimbazi itafunguliwa dakika ya 70 hivi anapoingia Bernard Morrison. Maana huku Moloko atakuwa ameshawafanya mbaya. Alafu jamani kuna Kisinda.
Tena.
Yaani zile mbio za Kisinda uweke ile yule Moloko, alafu umweke mwenyewe Mayele. Mayele mwenyewe ni striker lakini anakimbia. Yule mwanariadha nguli ambaye amestaafu wa Jamaica anaitwa nani? Usain Bolt. Mwenyewe anajifunza pale. Sio kwamba ana mbio tu, ana mbio na anaweza kukimbia na mpira. Na kifupi tuna profesa, yani yule Nabi ukimwona, ukiona tu imefika dakika 45 za kwanza zimeisha, ameinuka, ameenda benchi, anarudi. Yani ukiona tu kipindi cha pili anafanya mabadiliko, basi jua watu wanakufa huko.
Oyo.
Oyo, hiyo ni uhakika. Yaani Nabi anakutanguliza, anawapa matumaini. Yaani Nabi huwa anapenda kutoa furaha kwa timu zote. Kipindi cha kwanza anawaachia nyinyi Makolo na wengine wengine kwanza mfurahi. Na nyinyi mpige pasi mbili tatu muone hawa tunawamudu. Kipindi cha pili anainuka, anatoa watu wake kwenye benchi. Oya, Morrison. Kisinda. Mzize njoo. Wakiingia hapo moto unawaka. Yaani nakwambia leo Simba pona yake ni 2-1. Yaani amepata moja, angalau amepata GG. Lakini kwa uhakika anapigwa 2-0. Yaani hiyo imeisha.
Imeisha.
Sasa niwaambie hivi, dabi ya leo pale mbele kuna Jean Baleke. Hapa katikati kidogo kuna Clatous Chota Chama. Nenda kule unaenda kwa Saido Ntibazonkiza. Ni hapo mbele hapo mbele. Hapa katikati hapa kuna mzee mzima anaitwa Kanuti. Alafu pembe tunaokea Mzamiru. Kule nyuma mnamwita Onyango ni mzee, lakini ana umri wangu pote mbali. Ana umri wangu lakini Onyango ni kisiki cha mpingo. Pembeni yake atakuwepo Enock Baka Inonga. Sasa niwaambie hivi, golikipa Manushi.
Manushi
nani?
Manushi ni mgonjwa.
Manushi namba 4. Yule namba 4 alicheza juzi, mimi simkumbuki kwa jina, lakini yule kipa hata mlivyomcheki alivyocheki ile mechi ya hefu ni golikipa moja mzuri sana. Sasa niwaambie hivi wanangu, hii dabi ya leo nyie mmezoea kwamba mnapandia mgongoni mwetu ili muweze kuchukua ubingwa. Niwaambie hiyo haitatokea. Yanga hamwezi mkachukua ubingwa mgongoni mwa Simba. Mkiwa mabingwa mtakuwa mabingwa, mtazifunga timu nyingine na kadhalika, lakini mshachukua gani? Hamwezi mkachukua ubingwa kwenye mgongo wa Simba. Leo nikwambie mwandishi wa habari, tutapambana kufa na kupona, lazima tumpige huyu mtu goli mbili za heshima, na heshima itarudi hapa Tanzania. Kwa hiyo niwaambie wapenzi wa Yanga mlioko hapa, ndugu zangu, nawapendeni sana, lakini kwa hii mechi ya leo, hii dabi ya leo haipo, tuacheni na sisi pamoja kwamba ndio hatachukua ubingwa, nafasi tulioko sio nzuri, Lakini hamtauchukua ubingwa kupitia mgongoni mwa timu ya Simba, Yanga Sports Club. Hamtachukua ubingwa kutoka kwa Simba.
Leo tunamtundika ngapi?
Nasema
Tunamtundika ngapi?
Mbili.
Tutangaze ubingwa kwake leo.
Hapa.
Leo leo. Leo leo. Leo. Ndio leo.
Haya.
Leo. Kivumbi na jasho.
Mnapigwa.
Leo.
Leo ni leo.
Mnapigwa.
Leo.
Mnapigwa.
Kivumbi na jasho.
Mnapigwa.
Leo.
Mnapigwa.